Imani. Tumeokolewa kwa imani. Na narudia kusema, mtu uliyeokoka utapitishwa katika vipindi tofauti tofauti na Mungu ili kukupima imani yako, aone kwamba wewe ni wa kwake. Usivunjike moyo, usiogope, maana walio upande wako ni wengi kuliko wale ambao Mungu anaona. Na mawazo ya Mungu ni tofauti na mawazo yako. Mungu yeye anakuwazia mema, hana mpango wa kukuua. Haleluya. Hana mpango wa kukuaibisha. Haleluya. Hakumwaibisha nabii Elisha, hatakuaibisha na wewe katika jina la Yesu. Hakumwacha wale waliomzingira wamuue, hataruhusu mauti kupitia wewe katika jina la Yesu. Nazungumzia mauti ya kiroho, kurudi nyuma katika wokovu. Kuna watu wengi tulikuwa nao tumeokoka, lakini leo wameacha wokovu, wameikana imani. Haijalishi utazingirwa vipi, ninaomba neema ya Mungu ya wokovu ibaki na wewe. Haleluya. Haleluya. Macho ya mioyo yetu tumeambiwa yakitiwa nuru tutaangalia umilele, tutaangalia kule tunakoenda, hatutaangalia haya mateso na mahangaiko ya hapa. Usipoteze muda kuangalia huna chakula, kuangalia huna mavazi, kuangalia hujaoa hujaolewa, kuangalia hujazaa. Ona tumaini la utukufu kule mbele, chanzo kinachosababisha wewe uokoke. Ona kule mbele ambako Mungu anakupeleka, ambako ni kuzuri. Bwana asifiwe. Macho yako yakifunguka, hautachoka kumngojea Bwana. Watu waliookoka wataki kumngoja Bwana. Watu waliookoka wanatafuta shortcut. Haitokuwa sehemu ya maisha yako wewe katika jina la Yesu. Haitokuwa sehemu ya maisha yako wewe katika jina la Yesu. Mngoje Bwana. Maandiko yamesema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama tai, wala hawatashuka. Wewe utakapofunguliwa macho yako ya kiroho, utasubiri kubarikiwa na Yesu. Hautatafuta msaada kwa wapagani. Utasema hii kazi mbona haifunguki? Mungu anaona ubaki kwanza na hiyo. Unasema mbona mimi nina simu ile ile ya kitochi? Mungu anaona ukipata smartphone utamwacha yeye, utakuwa bize kuchati, utakuwa bize kuangalia picha chafu za ngono, utakuwa mnafiki na mbea, anakuacha na kitochi. Msubiri Bwana. Msubiri Bwana na usikate tamaa. Hata kama walio upande wako ni wengi, waliokuzingira ni wengi, lakini Mungu anaweza. Lakini Mungu anaweza kukutoa hapo. Hautobaki milele hapo. Walimzingira Elisha, lakini hawakubaki milele pale kwenye nje ya nyumba yake. Walifika mahali wakatoka, wakaondoka. Haleluya. Na wewe utatoka. Kikubwa, achana na maisha ya dhambi. Rithi tabia ya Yesu, upendo. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Yesu alitupenda sisi. Hata kama watu hawatakupenda, wewe endelea kupenda. Pokea neema ya kupenda. Pokea neema ya kupenda. Sema roho ya kuchukia toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kuwa mtoaji wa zaka na dhabihu. Nimesema ukiwa jambazi, ukiwa mwizi, hawezi kukufungua macho wewe ni mwizi. Haleluya. Anaona kakupa tu milioni 1, umeasi Mungu. Je, akikupa milioni 100? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuwa mwaminifu katika kila eneo la maisha yako, utashinda. Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari ule wa 16 na 17, naomba unisomee.
Kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Bwana Yesu asifiwe. Macho yako ya kiroho yakiwa wazi, hata kama utaona hili mwili linachoka, utang'ang'ana kuufanya utu wako wa ndani uwe na nguvu zaidi. Pokea neema ya utu wako wa ndani kuwa na nguvu zaidi. Maandiko yanasema ingawa hatulegei, kuna nyakati unachoka, kuna nyakati unakata tamaa, lakini nataka nikutangazie leo, haijalishi wala haimuhusu Mungu. Chochea karama yako, chochea huyu mtu wako wa ndani awe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaendelea kutabiri na kufungua watu kwa sababu mtu wangu wa ndani Amka uombe, amka ufunge, amka unene kwa lugha, amka umtolee Bwana kama kichaa. Uza TV, uza simu, uza chochote, peleka kanisani.
Yes.
Ndipo macho yako ya kiroho yatakuwa wazi, yangu ya kiroho yako wazi, kwa sababu kazi aliyoifanya Yesu ya kuokoa, ya kuponya, ya kutabiri, nataka nikuhakikishie alikuwa nabii.
Hey.
Alimtabiria yule mwanamke ya kwamba una wanaume watano, na hiyo neema iko hapa. Siachi na siwezi kuacha, kwa sababu nimeona tumaini la utukufu kule ninakoenda. Wewe usipoomba, wewe usipofunga, wewe usiponena kwa lugha, wewe usipotenda mema, wewe usipojitenga na uovu, hata kufungua macho ya kiroho.
Yes. Amen.
Haleluya. Lazima uishi neno.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Pambania, shindania wokovu wako.
Yes.
Mtu asije akakushusha chini kiroho na kukuonyesha wewe huwezi, wewe kukuonyesha tangu umeokoka umepata nini. Elisha hakuogopa, aliona ni wengi, lakini hakuwajali. Hata kama ni wengi sana, wamekuzingira una madeni, wamekuzingira una huzuni, wamekuzingira una magonjwa, simama, tembea tena. Simama, inuka, tembea tena. Tangaza ya kwamba mimi ni mshindi. Tangaza ya kwamba mimi nitaishi. Tangaza ya kwamba aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Haijalishi wanadamu watasema nini, nitaendelea na wokovu. Haleluya.
Amen.
Lazima uombe kama kichaa.
Yes.
Acha kulala, acha kushangaa, acha kutamani kuombewa. Mwambie Mungu, nitumie, nifungue macho na mimi namfuata huyu nabii. Ni mwaka wa 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa nini macho yangu mimi hayafunguki? Pokea neema ya Bwana. Kwa nini mimi siinuki kiuchumi? Kwa nini mimi siendi kwenye ndoa? Mbona natabiria wengine wanafunguliwa? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Msumbue Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Lazima tuombe tuone.
Yes.
Haleluya. Usiridhike. Usiseme nina matatizo sana, mimi nimechoka. Na leo ninaamsha hali ya kuomba ndani yako. Na leo ninaamsha hali ya kufunga ndani yako. Na leo nimemwamsha Roho Mtakatifu ndani yako. Ulipookoka ulipokea Pentekoste. Wewe ni mtu unayeomba, utakiwa ububujike, ujae, ufurike. Kama unasikia ukavu, shetani amekuibia, na leo tutamsambaratisha akuachie. Haleluya. Acha kiburi.
Yes.
Ukiwa mjeuri mjeuri, unajivuna, unajihesabia haki, hawezi kukufungua macho.
Yes.
Lazima Mungu akuamini. Akuamini kwa tabia yako.
Yes.
Akuamini kwa kila kitu chako. Pokea neema ya kufunguka macho. Haleluya. Usilale usingizi mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tumebarikiwa tayari katika roho. Sisi tumebarikiwa. Mtu yote asije kukwambia fanya kitu fulani ili ubarikiwe. Baada ya kuokoka wewe ulishabarikiwa.
Yes.
Baada ya kuokoka wewe ulishatangazwa kwamba wewe ni mfalme. Wewe ni mtoto wa mfalme. Haijalishi wewe wengi kiasi gani, unatoka kwenye hiyo aibu katika jina la Yesu. Tumebarikiwa. Uhakika ni kwenye Efeso 1:6.
Yes.
Sisi tumebarikiwa. Penda maarifa, kujifunza, kusoma Biblia, kusoma vitabu vinavyorudisha utukufu kwa Mungu, kukaa na watumishi wanaoona katika roho. Neema huwa inaambukiza. Bwana asifiwe. Sawa, unaomba, unaona kuna kiwango ambacho wewe haufiki. Unahitaji mtu mwingine akuinue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tamani maarifa ya kimungu, Hosea 4:6. Kama wewe upende neno la Mungu, upende kusikiliza maneno ya Mungu, uko busy kuangalia tamthilia, hauwezi kufunguka macho ya kiroho. Bwana asifiwe. Usiseme mimi nimeomba sana. Maandiko yanasema heri wenye njaa na kiu ya haki ya kumjua Mungu.
Yes.
Hebu mwambie Mungu leo nafsi yangu iwe na kiu na wewe, sio na kiu ya chipsi na kitimoto na makande. Mwambie Mungu inatosha, mimi nakuhitaji, uwepo wako ukae na mimi masaa yote. Haleluya.
Amen.
Uwepo wa Mungu maintain.
Yes.
Maintain uwepo wa Mungu.
Yes.
Maintain Kuwaona katika mwili. Anasema hapa Mungu ni roho na wanaomwabudu imewapasa wakae katika roho na kweli. Kweli ya Mungu iko ndani yako eh? Kama kweli haipo huwezi kumwabudu. Kuabudu sio kuinua mikono, unaweza. Kuabudu ni ndani, unyenyekevu, kushuka, kuishi kweli, kuishi neno, kuondoa makorokocho ndani yako. Pokea kushinda. Haleluya. Na Mungu anakufungua macho. Utawaona maadui zako. Utaona kitu kinachokurudisha nyuma katika wokovu. Utaona kitu kinachokufanya ushindwe kuendelea mbele. Leo unaona. Leo utaona. Leo utaona. Waliokuwa wanakudharau, waliokuwa wanaona umeokoka umepotea, watamuona Mungu wako sasa. Wataona baraka za Mungu kwako sasa. Wataona ukiwa na fedha sasa. Wataona ukitoka kwenye nyumba zao sasa. Maana Mungu ameamua kukufungua macho waone. Haleluya! Utawaona. Utawaona. Unakutana na Mungu katika roho. Kwa maombi mengi. Watu ambao hawaombi wanachelewa. Wanatuchelewesha na sisi watumishi. Tunaonekana waongo. Na tunayo neema. Haleluya. Tunayo neema. Tunayo neema. Tunayo neema. Hiyo neema iko. Inakugusa na wewe leo. Bwana anakuponya na kiburi. Bwana anakuponya na uharibifu. Bwana anakuponya na kujihesabia haki. Bwana anakuponya na kuchoka. Bwana anakuponya na kujiona dhaifu. Wewe sio dhaifu. Wewe sio dhaifu. Wewe sio dhaifu. Wewe sio masikini. Wewe sio mtu ajabu. Wewe sio mgonjwa. Wewe unaye Yesu. Wewe umechukua maamuzi sahihi. Hebu simama, sema nimechukua maamuzi sahihi. Sema, mwambie shetani nimechukua maamuzi sahihi. Mimi ni wa Yesu. Mimi sitakufa. Mimi sitaaibika. Mimi sitokata tamaa. Macho yangu leo yanawashwa moto. Yanawashwa moto. Nitawaona maadui zangu, wale ambao wamekusudiwa kunirudisha nyuma katika wokovu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kila uchawi wa kifamilia ulioachiliwa kunizima mimi na kutangazia aliye ndani yangu ni mkuu. Mimi ni mbarikiwa. Mimi ni wa Yesu. Mimi sitokufa. Mimi sitoaibika. Mimi sio masikini. Hebu tembea ukikataa kabisa roho ya umasikini katika jina la Yesu toka. Katika jina la Yesu toka. Magonjwa ya muda mrefu toka katika jina la Yesu. Kemea kabisa maumivu toka. Piga makofi uombe. Toka kwa jina la Yesu. Maumivu toka. Mimi sio dhaifu. Mimi sio masikini.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Macho yangu yako wazi, yanatiwa nuru leo.
Yako wazi. Natiwa nuru leo.
Nataka nione leo.
Nataka nione leo.
Nataka nione leo. Sema Bwana Yesu, jioni ya leo nisaidie.
Nataka nione leo. Bwana Yesu, jioni ya leo nisaidie.
Nataka kuona.
Nataka kuona.
Nifungue macho ya kiroho niweze kuona.
Nifungue macho ya kiroho niweze kuona.
Nimetambua Bwana, mimi ni mbarikiwa.
Nitambue Bwana, mimi ni mbarikiwa.
Nimetambua Bwana, mimi sitakufa.
Unitambue Bwana, mimi sitokufa.
Nimetambua Bwana, mimi sio dhaifu.
Unitambue Bwana, mimi sio dhaifu.
Mimi sio mtu wa kupanga nyumba.
Mimi sio mtu wa kupanga nyumba.
Mimi sio mtu wa kutembea kwa miguu.
Mimi sio mtu wa kutembea kwa miguu.
Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu huu.
Aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu huu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Wale waliojipanga kuniangamiza, teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto.
Wale waliojipanga kuniangamiza, teketea, teketea kwa moto, teketea.
Wale waliojipanga kuniangamiza mchana wa leo, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto.
Waliojipanga kuniangamiza mchana wa leo, nawasha moto, washa, nawasha moto, nawasha moto.
Macho yangu yanakuwa wazi kuanzia leo, nitawaona kwa jina la Yesu.
Macho yangu yanakuwa wazi. Kuanzia leo nitawaona kwa jina la Yesu.
Kila uchawi uliotumwa kwangu wakanipiga upofu, haribika leo, haribika leo.
Kila uchawi uliotumwa kwangu unipiga upofu, haribika leo, haribika leo.
Piga makofi uombe.
Haya, haribika, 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 haribika. Kila uchawi waliotuma kwenye ulimwengu wa roho ili usione leo, haribika, leo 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 haribika, haribika, haribika leo, haribika leo, haribika leo, haribika leo,
Uchawi wowote ulioachiliwa ili usione, usione kazi, usione huduma yako, usione familia yako, huo uchawi haribika leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo uchawi uharibika Toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu. Hebu washa moto mpya, washa moto mpya ndani yako, moto wa maombi, moto wa kufunga kwa jina la Yesu. Kila uchawi ulioachiliwa ili usiombe, ili usifunge, teketeza, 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 teketeza. Roho ya kiburi teketeza, kujihesabia haki teketeza, upofu wowote wa kiroho teketeza, waliokufungia ukae kwenye dhambi teketeza, huo mpango wao hautafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kuchoka, kukata tamaa, toka! Kemea, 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 kemea kabisa, sitachoka, sitaacha wokovu kwa jina la Yesu. Roho ya kuchoka, roho ya kukata tamaa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Roho ya kuchoka leo nafunguliwa maisha yangu, nafunguliwa nafsi yangu, nafunguliwa roho yangu, nitawaona wazi wazi maadui zangu kwa jina la Yesu. Maadui zangu waliojipanga kuniangamiza kwa magonjwa, kwa huzuni, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Oyandarabo ikatakayarabosha lendarabasika ereketekerebosha rokopatakayarabosha lindarabosikata. Kemea, kemea kila mpango, haijalishi wamekuzingira kwenye uchumi, teketeza. Waliokuzingira, wanaokuja kwa ndoto mbaya, teketeza, teketeza kwa jina la Yesu. Elisha hakuwaacha, aliwateketeza. Wateketeze, wateketeze wale wote wanaokuwania uache wokovu, waliotuma mashambulizi kwenye ndoa yako, waliotuma mashambulizi kwenye mahusiano yako, kwenye kazi yako, teketeza. Waliotuma mashambulizi kwenye familia yako, washa moto, teketeza.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.